Kuna mambo mengi ya kujifunza kwenye maisha ya Clatous Chota Chama kama mchezaji mahiri na nguli aliyeacha alama kubwa katika Ligi Kuu NBC pamoja na soka la Afrika. Chama Clatous ni mchezaji wa soka maarufu kutoka nchini Zambia ambaye ameweka alama kubwa katika soka la Afrika Mashariki, hasa Tanzania, akiwa na klabu ya Simba Sports Club. Anajulikana kwa uwezo wake mkubwa wa kucheza kama kiungo wa kati, ubunifu wake uwanjani na uwezo wa kutengeneza nafasi za mabao. Chama Clatous alizaliwa tarehe 18 Juni mwaka 1991 huko Zambia. Alianza safari yake ya soka katika timu za nyumbani kabla ya kujitokeza kama mmoja wa wachezaji wa kizazi chake. Alianza kuvutia macho ya klabu kubwa kutokana na umahiri wake wa kupiga pasi sahihi, kudhibiti mchezo na kusaidia washambuliaji kufunga mabao. Clatous Chama alijiunga na Simba Sports Club kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2018 na mara moja tu akawa mmoja wa wachezaji muhimu katika kikosi cha timu hiyo katika kipindi chake cha awali. Chama alisaidia Simba kushinda mataji mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kushiriki mashindano ya kimataifa kama Ligi ya Mabingwa Afrika ama CAF. Uchezaji wake wa hali ya juu ulifanya kuwa kipenzi cha mashabiki na alifahamika kwa uwezo wake wa kuamua matokeo ya mechi muhimu, akifunga mabao katika dakika za mwisho na kutoa pasi za mwisho zilizokuwa na madhara makubwa kwa wapinzani wao. Mnamo mwaka 2021 aliondoka kunako Wekundu wa Msimbazi na kujiunga na RS Berkane ya nchini Morocco. Hata hivyo hakukaa muda mrefu huko Morocco, kwani alirejea Simba mnamo mwaka 2022 na kuendelea kuonyesha kiwango bora zaidi ya kile ambacho alikionyesha mwanzoni. Chama ana sifa nyingi. Ni kiungo wa kati mwenye akili ya mchezo, uwezo wa kutengeneza nafasi na nidhamu ya hali ya juu. Sifa ya kwanza ya Chama ni kupiga pasi sahihi. Chama ni fundi wa soka wa kutoa pasi za mwisho ambazo mara nyingi husababisha mabao. Namba mbili ni kudhibiti mpira. Ana uwezo mzuri wa kushikilia mpira na kuupanga mchezo kwa utulivu. Namba tatu, kufunga mabao muhimu. Licha ya kuwa kiungo, Chama amekuwa akifunga mabao mengi na kuamua mechi. Sifa ya nne ya Chama ni uwezo wa kucheza mechi kubwa. Katika michezo mikubwa kama Simba dhidi ya Yanga iitwayo Kariakoo Derby au mechi za kimataifa, Chama mara nyingi huonyesha kiwango bora sana. Akiwa na Simba, Chama ameshinda mataji kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho la Azam Federation Cup. Pia ameisaidia Simba katika hatua za juu kufika katika hatua za juu kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Chama ni zaidi ya mchezaji wa kawaida kwa Simba. Ni mmoja wa wachezaji wanaopewa heshima kubwa kutokana na mchango wake katika historia ya klabu hiyo. Kila mara anapokuwa uwanjani, mashabiki wa Simba wanakuwa na matumaini makubwa kuona timu hiyo ikifanya vizuri. Clatous Chama ni kiungo mahiri ambaye ameacha alama kubwa katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Uwezo wake wa kutengeneza nafasi na kufunga mabao na kuongoza timu umemfanya kuwa mmoja wa wachezaji bora wa kigeni waliowahi kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Mashabiki wa soka wanatarajia ataendelea kung'ara kwa miaka mingi zaidi. Mnamo mwaka 2024 ni mwaka ambao ulizua gumzo mitandaoni baada ya kudumu ndani ya klabu ya Simba kwa misimu kadhaa. Aliweza kujiunga na mahasimu wao Da Young Africans kwa usajili ambao ulisumbua na kutikisa mno Ligi Kuu Tanzania Bara. Chama alijiunga na klabu ya Yanga mwishoni mwa msimu wa mwaka 2023-24 na alizua gumzo mitandaoni Pamoja na kwenye media mbalimbali ikitajwa kuwa usajili uliovunja rekodi kwa sababu ya uhasimu ambao Simba na Yanga wako nao, lakini hakujali hilo, alijali maslahi zaidi kuliko utu na imani waliokuwa nayo mashabiki wa Simba juu yake. Chama alivunja miiko. Chama aliamua kuisaliti Simba iliyomkuza kikipaji na kuonesha thamani yake barani Afrika. Lakini ndani ya klabu ya Yanga kuna mambo mengi yanaendelea kutokea kutokana na yeye kupewa nafasi chache na kuto kuanza mchezo kwenye mechi nyingi ambazo Yanga amekuwa akicheza. Namaanisha kwamba hapewi umuhimu wa kutosha kwenye klabu hiyo, hana potential, hana ufalme kama ilivyokuwa kwa Simba. Tatizo ni nini? Tatizo ni laana au tatizo ni umri? Na mbona akipewa nafasi katika dakika za mwisho huwa anaonyesha maajabu yale yale ambayo amekuwa akionyesha Simba? Kuna nini kimejificha nyuma ya pazia au mkataba wake unasemaje? Chama amesajiliwa kwa mkataba wa mwaka mmoja tu pale ndani ya Yanga. Je, ataondoka au ataendelea kusugua benchi? Una maoni gani juu ya lulu hii inayogaragara mitaa ya Jangwani? Karibu tujadili kwa pamoja. Nini cha kufanya Chama aondoke Tanzania au arudi timu yake iliyomkuza? Hii ni NTV, bye bye.